Amani kwako mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini kabisa kwamba mzima wa afya tena buheri wa afya. Siku nzuri tena ambayo Bwana ametupa majira kama haya, tunakuwa pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Gani za Nyanza. Ama kwa hakika ni siku nzuri tena ambayo tunakutana majira kama haya, kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa sehemu yote ile pale ambapo unaitazama Hope Channel Tanzania, ni wakati mzuri wa kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Gani za Nyanza. Ama kwa hakika tutaweza kufahamu mengi kupitia masuala haya ya uimbaji katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Na hata siku ya leo nimepiga hatua fulani, nikaenda sehemu fulani, nitakujuza tu mara baada ya ombi lijalo.
Kwa unyenyekevu tufumbe macho tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mpendwa uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru Baba mpendwa kwa siku hii nzuri ambayo umetupa na umeturuhusu katika nafasi hii kukaa katika eneo hili la Turwa, kanisa la Turwa. Mungu wa mbinguni, unajua ni kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa tukio maalum, Mungu wa mbinguni. Tukiweka ulinzi wako, tunaomba yote yatendeke chini ya mapenzi yako. Baba mpendwa, kinachoendelea mbele ni hapa ni kwamba kwaya vijana wapo na mahojiano na kituo chetu pendwa cha Hope Channel. Kwa hiyo tunajiweka mkononi mwako. Nikifungua kipindi hiki nikikukaribisha Mungu wa mbinguni katika uwepo wako, ukae pamoja nasi, lakini ukatuhekimishe, ukatuelimishe, yote yatendeke chini ya mapenzi yako. Tunakaribisha Roho Mtakatifu apate kutuongoza toka mwanzo hadi mwisho. Endelea kuwa pamoja nasi, Mungu wa mbinguni, ukae pamoja nasi, yote yatendeke chini ya mapenzi yako. Tunakukaribisha, na zaidi ya yote utusamee dhambi zetu zote. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Na mtazamaji, kama ni hivyo basi, mimi nilivyokualika ndivyo ambavyo tunaanza sasa kipindi chetu kizuri cha Gani za Nyanza juma hili, kwa maana ya kwamba tutakwenda dakika 60 hivi. Hivi leo nipo na kwaya ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa iliyopo wilayani Tarime mkoani Mara. Tunakwenda kusikia kutoka kwao kwa dakika 60 kile ambacho wametuandalia siku hii ya leo. Ama kwa hakika nilipata taarifa kwamba juma hili pia wanakwenda kufanya uwekwaji wakfu wa Santuri Mwonekano album nambari 2. Bila shaka watatujia na kitu kingine ambacho pia kitaweza kukubariki. Hivyo basi tuungane pamoja mwanzo huu wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida katika kipindi hiki tunafungua na nyimbo mbili mfululizo katika albamu hii inayokwenda kwa jina la Nyumbani Hatimaye, na nyimbo mbili ambazo tutafungulia kipindi hiki. Wimbo wa kwanza unasema Fikiria, wimbo wa pili unasema Msamaha. Karibu ukaweze kubarikiwa na nyimbo hizo mbili mfululizo kutoka kwao Turwa SDA Choir, ikiwa ni kwaya ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa. Naamini kabisa vijana hawa wameamua kumtumikia Mungu na watatubariki kwa uzuri kabisa. Karibu tuweze kuungana pamoja.
Hivi Fikiria asingekuwa Mungu, wewe kuwa hai, hivi ungekuwepo leo hapa duniani?
Fikiri.
Walo kufa wote watenda dhambi sana, hivyo wewe umwema sana mpaka ukawa hai leo.
Hivyo wewe umwema sana mpaka ukawa hai leo. Hapana, usijefikiri hivyo na usijione wewe ni bora sana. Uhai ulionao waweza toweka wakati wowote Mungu akihitaji. Usiwaseme wagane na wajane, na wala usiwahuzunishe yatima. Ya kufaa wewe kuwa sehemu katika kuwatia moyo. Hapana, usijefikiri hivyo na usijione wewe ni bora sana. Uhai ulionao waweza toweka wakati wowote Mungu akihitaji. Usiwaseme wagane na wajane, na wala usiwahuzunishe yatima. Ya kufaa wewe kuwa sehemu katika kuwatia moyo. Fikiria kama sio Mungu na ile ajali mpendwa, hivi ungekuwepo leo hapa duniani? Walo hospitalini watenda dhambi sana, nawe umtakatifu sana mpaka udumu kuwa mzima. Fikiria kama sio Mungu na ile ajali mpendwa, hivi ungekuwepo leo hapa duniani? Walo hospitalini watenda dhambi sana, nawe umtakatifu sana mpaka udumu kuwa mzima. Hapana, usijefikiri hivyo na usijione wewe ni bora sana. Uhai ulionao waweza toweka wakati wowote Mungu akihitaji. Usiwaseme wagane na wajane, na wala usiwahuzunishe yatima. Ya kufaa wewe kuwa sehemu katika kuwatia moyo. Hapana, usijefikiri hivyo na usijione wewe ni bora sana. Uhai ulionao waweza toweka wakati wowote Mungu akihitaji. Usiwaseme wagane na wajane, na wala usiwahuzunishe yatima. Ya kufaa wewe kuwa sehemu katika kuwatia moyo. Hapana, usijefikiri hivyo na usijione wewe ni bora sana. Uhai ulionao waweza toweka wakati wowote Mungu akihitaji. Usiwaseme wagane na wajane, na wala usiwahuzunishe yatima. Ya kufaa wewe kuwa sehemu katika kuwatia moyo.
Mungu alitupenda na akaandaa mpango mkuu wa wokovu. Kwanza alitusamehe, kisha akachukua hatua ya ukombozi. Hakuhesabu makosa yetu sisi tuliyokosea hapo mwanzo. Alitusamehe kwanza, ndipo akamtoa mwanae pekee kuwa kafara ya ulimwengu. Mbona tumeshindwa sisi kusameheana? Mbona tumebaki na chuki mioyoni mwetu? Tunaishi pamoja na tunasali pamoja, ila hatusalimiani. Hivi tumesahau maandiko matakatifu yanavyosema, kila amchukiaye nduguye ni muuaji. Mbona tumeshindwa sisi kusameheana? Mbona tumebaki na chuki mioyoni mwetu? Tunaishi pamoja na tunasali pamoja, ila hatusalimiani. Hivi tumesahau maandiko matakatifu yanavyosema, kila amchukiaye nduguye ni muuaji. Hivi tumesahau amri ya Mungu inavyosema, usiue ni agizo la Bwana. Mbona twachukiana ndugu kwa ndugu, rafiki wa shiriki? Je, sisi tunauana? Ni mbingu ya wapi tutakayoenda? Twahesabiwa mbinguni wauaji, tusipotafuta suluhu kwa wale tulokoseana. Mbinguni kwa Mungu hatuendi kamwe. Mbona tumeshindwa sisi kusameheana? Mbona tumebaki na chuki mioyoni mwetu? Tunaishi pamoja na tunasali pamoja, ila hatusalimiani. Hivi tumesahau maandiko matakatifu yanavyosema, kila amchukiaye nduguye ni muuaji. Mbona tumeshindwa sisi kusameheana? Mbona tumebaki na chuki mioyoni mwetu? Tunaishi pamoja na tunasali pamoja, ila hatusalimiani. Hivi tumesahau maandiko matakatifu yanavyosema, kila amchukiaye nduguye ni muuaji.
Na mara baada ya nyimbo hizo mbili mfululizo zinanifanya kwamba niweze kuhama sasa katika sehemu nyingine tukiweze kusikia kwaya ya vijana Turwa Ilianza lini, inafanya nini na itafanya nini? Hapa ni kiongozi wa kwaya aliyeteuliwa ataweza kutuambia hayo yote. Kumbuka tu mwalimu wa kwaya, kiongozi wa kwaya, ukiwa katika ukanda huu wa Ziwa Victoria ni fursa ya pekee kupitia nambari ya 0759005127. Unaweza ukanipigia simu hapo na mambo yakawa ni mazuri. Barikiwa na kiongozi wa kwaya. Nikirejea nitakuambia kile kinachoendelea. Endelea kubaki hapo hapo ukitazama Hope Channel Tanzania.
Kwa majina naitwa Asofres Makunja, ni katibu wa kwaya ya vijana Turwa. Kwaya hii inapatikana wilayani Tarime, mkoa wa Mara na katika jimbo la Mara Conference. Na kwaya hii pia inapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa SDA. Pia kwaya hii inapatikana Tarime mjini. Pamoja na kupatikana Tarime mjini, kwaya hii imeanzishwa mnamo mwaka 2014 ikiwa na waimbaji watano. Tarehe ambayo imeanzishwa kwaya hii ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2014. Waimbaji hao watano wakiwa wa kike waimbaji watatu pamoja na wa kiume wakiwa waimbaji wawili. Waimbaji hao wa kike akiwemo mtu mmoja alikuwa anaitwa kwa jina la Emmanuel Sospita, jina maarufu akijulikana mwana wa mfalme, na mwimbaji mwingine katika kwaya hiyo mwanzilishi akiwa anaitwa kwa jina la Crispin Ogaja, pamoja na mwimbaji mmoja akiwa anaitwa kwa jina la Junior Mashauri. Kwa waimbaji wa kike alikuwa mwimbaji mmoja anaitwa Edna pamoja na mwimbaji mmoja akiwa anaitwa Eunice Michael na wengine wengi ambao walianzisha kwaya hii ikiwa ni mwaka 2014. Baada ya kuanzishwa kwaya hii mwaka 2014 ilikuwa na mwalimu mmoja akiwa anaitwa Nice Mtelemko akiwa ni mwalimu wa kwaya hiyo, pamoja na mwenyekiti akiwa James Keloma na waimbaji wengine wakisaidiana katika kazi hii ya kumtukuza Mungu. Katika kwaya hiyo, kwaya hii ya vijana Turwa ilikuwa na malengo makuu kwa ajili ya kuanzishwa kwake. Malengo hayo ilikuwa lengo kuu sana ambalo ilifanya kwaya hii anzishwe ni kuwa na uinjilisti wa nje na ndani ya kanisa ili kwa ajili ya lengo la kumtukuza Mungu. Hivyo kwaya hiyo ilipoanzishwa ilianza uinjilisti wake ikiwa na waimbaji hao watano, na iliendelea zaidi kuwa na kuongeza waimbaji. Ilipofika mwaka 2017 waimbaji waliongezeka wakaendelea kumtukuza Mungu kama kina Nemia John, kina Shadrack, akina na wengine wengi tu waliongezeka kwa ajili ya kumtukuza Mungu, akiwemo pia Lucas Peter, pia waliongezeka hao kwa nia ya kuendelea kumtukuza Mungu. Na malengo makuu ikiwa chini ya idara ya vijana, kwaya hii ya vijana Turwa iliweza kufanikisha kupata mradi, na mradi huo ulikuwa ni waliweza kupata mashine ya kusaga. Pia katika uinjilisti wao waliweza kufanikiwa kupata mradi huo. Pamoja na mradi huo, kwaya hii imeendelea na mpaka sasa inaendelea kujihusisha na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji, ikiwa na malengo makuu mengi ambayo ni uinjilisti, kupata vitu ambavyo vitaisaidia kwaya hii kujiendesha yenyewe, mfano kupata mradi mkubwa kwa ajili ya kujiendesha ili iweze kujitegemea katika swala hili la uimbaji na uinjilisti kwa njia ya kumtukuza Mungu kwa njia ya sauti zao ambazo Mungu amewabariki wao kwa ajili ya kumuimbia. Na katika kuanzishwa kwake kwaya hii imedumu kumtukuza Mungu na imeendelea kumtukuza Mungu mpaka sasa inaendelea kumtukuza Mungu, na imefanikiwa kufanya uinjilisti wa nje na ndani ya kanisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mfano imeitwa katika mahubiri ya Nyamongo Net Event, imehusika kuhudhuria katika mahubiri hayo. Pamoja na mahubiri hayo pia imeendelea kutoa huduma. Kazi ya Mungu inahitaji fedha, na fedha Ni lazima tuzipate ili tuweze kufanikisha. Maana huwezi kufanya kazi ya Mungu bila kukitegemea tu, ukijitegemea wewe mwenyewe. Lazima upate fedha ili ziweze kukusaidia ufanikishe lile jambo ambalo unalitegemea. Kwa hiyo ndo maana tukakaa na viongozi wetu tukaona tufanye uzinduzi ili uweze kutusaidia. Na uzinduzi huo tunategemea kupata milioni 50. Pia milioni 50 hiyo iweze kutusaidia kupata audio na studio ya kwa ajili ya kurekodia, pamoja na kupata kinanda cha kutengenezea mziki pamoja na vitu mbalimbali ili viweze kutusaidia katika uzinduzi huo. Sasa tunapoenda katika uzinduzi huo, tunawaalika tu watu waje kwa ajili ya kutusaidia. Hata kama yuko mbali anaweza akatusaidia kupitia namba ya kwaya ambayo ni 07 58 39 60 55. Kwa hiyo kupitia namba hiyo unaweza ukatusaidia kwa mchango wako wowote ambao utawiwa kutusaidia katika uzinduzi huo tunaotarajia mwezi wa 10. Unaweza ukaingia YouTube ukatoa maoni yako kwa jina la Turwa Youth SDA Choir, ukatoa maoni yako, au kupitia namba ambayo nimeitaja hapo mwanzo ambayo ni ya 07 58 39 60 55. Kupitia namba hiyo unaweza ukatupata, na tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Naam, bila shaka hawa Turwa SDA Choir na uongozi wao wameweza kutubariki kwa uzuri. Tumeweza kusikia kwa kiongozi wa kwaya hii ananifanya kwamba niendelee kusonga mbele. Lakini nilikuwa nazungumzia swala la uwekwaji wakfu wa santuri muonekano katika kwaya hii. Pia katika kwaya ya vijana Mugumu Central Church nao juma hili wanafanya hivyo. Kwaya ya vijana Mugumu nao wameamua kuweka santuri muonekano katika juma hili ama sabato hii. Nao tukaweze kusikia kutoka kwa kiongozi wa kwaya hii aweze kutuambia kwamba nini ambacho walidhamiria kufanya hivi, lakini mara baada ya hapo utaweza kusikia wimbo kutoka kwao ambao ni kati ya nyimbo ambazo zitaweza kuwekwa wakfu katika juma hili kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato Mugumu, kupitia kwaya hii ya vijana ya Mugumu SDA. Karibu.
Kwa majina naitwa Madam Sara Meshak, ni kiongozi wa kwaya vijana Mugumu inayopatikana wilayani Serengeti mkoani Mara. Kwaya hii inapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mugumu Central. Ni kwaya ambayo imeanza na sasa ina miaka 3. Tunalo tukio kubwa mbele yetu, ni tukio la uzinduzi wa albamu ya pili ya Mugumu Youth Choir inayoenda kwa jina la Shangwe. Tukio hili la uzinduzi litafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mugumu Central. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wageni waalikwa wote mlioalikwa kuhudhuria katika siku hii muhimu ambayo pia tutakuwa tukitoa sadaka kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu. Karibuni nyote, mnakaribishwa. Mpaka sasa kwaya yetu ya Mugumu Youth Choir tuna jumla ya albamu ya pili. Albamu ya kwanza tulizindua mwaka jana mwezi wa 4, lakini sasa tunaelekea kuzindua albamu ya pili ambayo nimetangulia kuambia inaenda kwa jina la Shangwe. Ni albamu mpya yenye nyimbo nzuri, lakini pia ina jumla ya nyimbo 9. Ni nyimbo zinazobariki na kugusa maisha ya wasikilizaji. Na katika siku ya uzinduzi kutakuwepo na flash ambazo ni za viwango. Ikiwa utahitaji basi wasiliana nasi kupitia namba za mawasiliano 0756 75 24 77. Ninaomba kurudia 0756 75 24 77. Karibuni sana tushiriki kazi kubwa hii ya Bwana.
Neno linasema amtegemeaye Bwana, ambaye ni tumaini lake, amebarikiwa mtu huyo na wala sio wa kawaida. Pepo zitavuma Kisa kama mtende tasimama, ajapomizwa vibaya sana na adui. Jeraha zake zote Mwokozi ataziponya, kwa neno la Bwana atadumu kuishi milele. Kwa neno la Bwana atadumu kuishi milele. Hizi ni shangwe toka mioyoni mwetu, pokea sifa Mungu Mwokozi wetu, wewe ni mwema, fadhili zako ni kuu, tuseme nini? Pendo lako limetuzidi, twashukuria, twashukuria, twashukuria. Si kwamba tuwema bali ni kwa neema ituwekayo hai sote. Fadhili za Mungu ni kuu, zimetuzingira. Siku zinasonga, pambano kali, kwako ngome tunasimama, kuzitangaza fadhili zako na rehema. Mkono wako Yesu haujatupungukia, salama tu kwako Bwana ndipo tunakimbilia. Salama tu kwako Bwana ndipo tunakimbilia. Hizi ni shangwe toka mioyoni mwetu, pokea sifa Mungu Mwokozi wetu, wewe ni mwema, fadhili zako ni kuu, tuseme nini? Pendo lako limetuzidi, twashukuria.
Asante sana mwalimu kwa kutuweka sawa, pia kwa kile ambacho mnakwenda kukifanya juma hili. Mungu awabariki na muendelee kutumika kwa uzuri katika kazi yake hii ya uimbaji, uinjilisti kupitia uimbaji. Na sasa tunaendelea kusonga mbele. Kwaya ambayo tunayo siku ya leo kama nilivyokuambia ni kwaya ya Turwa Vijana, inayopatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa, pale ambapo anachunga mchungaji Geteyeye. Bila shaka tutaweza kusikia sasa wimbo ambao unabeba album. Wimbo unaobeba album unasema Nyumbani Hatimaye. Kama nilivyokuambia kwamba album namba 1 ya kwaya hii inaitwa Nyumbani Hatimaye, wana wimbo ambao unasema Nyumbani Hatimaye. Naamini kabisa kwamba wataweza kutubariki katika juma hili. Kumbuka hewani ni kipindi kizuri cha Gani za Nyanza. Nambari ya 0759005127 ni namba ambayo unaweza ukaitumia kwa uzuri na tukaweza kufika hapo ulipo kama tulivyofika hapo kwa hawa hapa ambao wanaitwa Turwa SDA Kwaya. Karibu.
Baada ya taabu hizi Na shida tunazopitia, tunategemea kuingia nyumbani hatimaye, kama alivyotuahidi Bwana Mungu, kama alivyotuahidi Bwana Mungu. Baada ya taabu hizi na shida tunazopitia, tunategemea kuingia nyumbani hatimaye, kama alivyotuahidi Bwana Mungu, kama alivyotuahidi Bwana Mungu.
Huko nyumbani kwetu hakuna shida, nyumbani kwetu hakuna tabu, nyumbani hatimaye tutaingia kwa shangwe, furaha ajabu, tutayasahau yote ya dunia, nyumbani hatimaye. Huko nyumbani kwetu hakuna shida, nyumbani kwetu hakuna tabu, nyumbani hatimaye tutaingia kwa shangwe, furaha ajabu, tutayasahau yote ya dunia, nyumbani hatimaye.
Mandhari ya mji ule, barabara ni za dhahabu, milango ya kule ni ya lulu, lulu iliyo safi. Wataka orithi mji ule ni watakatifu, wataka orithi mji ule ni watakatifu. Mandhari ya mji ule, barabara ni za dhahabu, milango ya kule ni ya lulu, lulu iliyo safi. Wataka orithi mji ule ni watakatifu, wataka orithi mji ule ni watakatifu.
Huko nyumbani kwetu hakuna shida, nyumbani kwetu hakuna tabu, nyumbani hatimaye tutaingia kwa shangwe, furaha ajabu, tutayasahau yote ya dunia, nyumbani hatimaye. Huko nyumbani kwetu hakuna shida, nyumbani kwetu hakuna tabu, nyumbani hatimaye tutaingia kwa shangwe, furaha ajabu, tutayasahau yote ya dunia, nyumbani hatimaye. Huko nyumbani kwetu hakuna shida, nyumbani kwetu hakuna tabu, nyumbani hatimaye tutaingia kwa shangwe, furaha ajabu, tutayasahau yote ya dunia, nyumbani hatimaye.
Asante sana. Bila shaka umeweza kusikia wimbo unasema nyumbani hatimaye. Tunaendelea kusonga mbele kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, ndicho kinachofuata katika kipindi cha Gani za Nyanza juma hili. Karibu tukaweze kusikia kwa mwalimu wa kwaya hiyo amefanya nini, atafanya nini. Karibu mtazamaji, karibu tena katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Hapa ni fursa ya pekee ya kuweza kukutana na mwalimu wa kwaya ama kikundi ama mtu mmoja mmoja. Naam, hata siku ya leo niko na kwaya ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa, ambapo hao wanapatikana wilayani Tarime mkoani Mara. Kama nilivyokuambia na kama nimedumu kukuambia kwamba kipindi hiki cha Gani za Nyanza kinaangazia katika ukanda wa Ziwa Victoria, nikimaanisha mikoa ya Geita, Kagera, Mara, Simiyu na Mwanza, lakini pia maeneo yanayozunguka eneo hilo. Karibu sasa tuweze kuungana na mwalimu ambaye anafundisha kwaya hii hapa. Atatuambia kwamba yeye maisha yake binafsi alianzia wapi masuala haya ya uimbaji mpaka kufika sehemu ambapo Sasa anaitwa mwalimu wa kufundisha kwaya hii ya vijana. Mengi tutasikia kwake. Karibu.
Maisha yangu kwanza ni mzaliwa wa kanisa hili, kwa maana kwamba mzazi wangu mmoja alikuwa ni muumini wa kanisa hili na nimezaliwa nikiwa kama muumini na mimi pia, na nimekuwa nikijihusisha kwenye masuala ya idara ya vijana, na kupitia idara hiyo ya vijana ndio imenilea ikanifanya kuwa mwimbaji, na nimedumu kuimba kuanzia utoto wangu mpaka umri huu nilionao, na sikuwahi kumwacha Mungu katika maisha yangu, japo kuna wakati kuna kukengeuka, lakini tunang'ang'ana hivyo hivyo. Miongoni mwa vitu ambavyo navyovipenda kabisa ndani ya kanisa la Waadventista Sabato ni uimbaji, na kupitia uimbaji huo nikaja kujua kwamba karama niliyo nayo ni ya uimbaji, na ndio maana utaona mpaka wakati huu mimi ni mwimbaji na ninadumu kuelekeza wengine kumtafuta Mungu kupitia kipaji changu cha uimbaji. Kwa haraka haraka nakumbuka kwamba wakati fulani nikiwa katika utafutaji nilibahatika kukutana na walimu walionisaidia kujua karama yangu. Niliwahi kukutana na mwalimu wa kwaya ya Waadventista Sabato iliyopo Katoro Central, namzungumzia Mwalimu Baraka Buse na rafiki yake mwalimu mwenzake Mwalimu Buria. Hawa ndo walinifanya kujua talanta yangu ya uimbaji. Na baada ya kuwa nimerudi hapa nyumbani Tarime, niliweka agano na Mungu wangu kwamba nitakapofika Mungu nikutane na kwaya ambayo kupitia hiyo itatangaza jina lako na kupitia mimi watu wako watakufahamu. Na sasa hivi nipo na kwaya hii ya vijana nikijitahidi kumuomba Mungu anisaidie kupitia karama hii ya uimbaji watu wamuone yeye. Katika kwaya hii ya vijana Turwa nina zaidi ya nyimbo 40 ambazo nimetunga, lakini furaha yangu ni hii kwamba moja ya malengo ambayo nilimuomba Mungu yanazidi kutimia. Nilimuomba Mungu kwamba akiniwezesha nikifika nyumbani salama, kwaya nitakayofundisha itoe audio, itoe video, alafu ihudhurie kwenye mkutano mmoja mkubwa wa Injili. Namshukuru Mungu kupitia kwaya hii ya vijana Turwa tulibahatika kutoa audio ya kwanza na kutoa video iliyoenda kwa jina la Nyumbani Hatimaye, na baadaye Mungu akasaidia tukaenda kwenye mahubiri ya Nyamongo Net Event. Sikuishia pale, maana malengo yangu yalikuwa ni ya kwenda mbali sana. Bado nilidumu kufundisha hii kwaya na bado tupo nao tunaendelea.
Hata hivyo, tulipata fursa ya kuzungumza na mwalimu, akaeleza vile ambavyo anazingatia falsafa ya uimbaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kila sehemu ina taratibu zake, hasa sisi tunaoimba katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba tutaimba duniani, lakini pia mbinguni tutaimba. Je, kile ambacho kinaelekezwa na kanisa katika masuala ya uimbaji, mwalimu amekizingatia vipi?
Ninamshukuru Mungu kwamba mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto hususan katika swala hili la uimbaji wa midundo, lakini nazidi kupata elimu huku na kule, ni kijitahidi kubadilika, japo ni changamoto bado kwangu, lakini naamini kwa neema ya Mungu nitabadilika kutoka huko. Kinachofanya uimbaji uzidi kukua ni kusoma sana vitabu vya neno la Mungu na kufuata maelekezo yanayotolewa na wachungaji na kupata ushauri unaotolewa na waumini.
Bado niko na mwalimu ambaye anafundisha kwaya hii ya vijana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Turwa iliyopo hapa wilayani Tarime mkoani Mara. Zaidi sana nataka pia kufahamu kwa mwalimu, je, Amewezaje kukusanya kundi la vijana na kuweka pamoja hatimaye kuweza kuwafundisha na mpaka sasa hivi inafahamika kama kwaya ndani ya kanisa na nje ya kanisa?
Asante mtangazaji, halikuwa jambo rahisi kukusanya kama katibu wetu alivyotuambia kwamba ilianza na watu wachache, lakini kupitia maombi, kupitia hekima ambayo Mungu ametupatia, nimekuwa nikiwakusanya hawa waimbaji, na anapokuwa ameonekana kurudi nyuma, tunatiana moyo tukijua ni safari ya kwenda mbinguni na wote tunatetea taji ya uzima. Na inakuwa ni ngumu kuelezea mambo mengi sana, hususan katika umri naofundisha hawa vijana. Ni vijana ambao wana changamoto, lakini mambo yote tunayaweza kwa kupitia yeye atutiaye nguvu. Inapoonekana hali inakuwa ni ngumu, mifungo inahusika sana, tunaomba na tukishaomba tunamwendea mwimbaji. Zaidi umoja ndio tunazingatia, na ndio umenifanya mimi kuwa na vijana hawa mpaka muda huu.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia mwalimu hayo anayozungumza. Je, ni upi wito anaotoa kwa walimu wa kwaya wanaofundisha kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia waimbaji ambao wanafundishwa na walimu? Anatoa wito gani kwao?
Nianze na walimu wanaofundisha kwaya za Waadventista Sabato. Walimu, ili ufanikiwe kwenye maisha yako, la kwanza lazima umweke Mungu awe rafiki yako. Mwalimu takiwa ufahamu kwamba uimbaji ni karama aliyokuwa nayo shetani, na kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa mwalimu, jitahidi kila kiwezekana, siku isipite hujaomba kwa ajili ya karama ulionayo. Jambo la pili, mwalimu usijiinue. Unapoonekana kujiinua, utashuka haraka sana, maana kujiinua kulimfanya shetani ateremshwe kutoka mbinguni. Kwa waimbaji nitoe wito. Mungu anao watu wengi ambao anaweza kuwatumia kuimba, lakini Mungu ameona kitu kwako akakupa wewe hiyo karama. Jitahidi kadri uwezavyo, kila kunapokucha, kila unapotembea, muombe Mungu akupe moyo wa kunyenyekea, muombe Mungu akupe moyo wa kutokujiinua. Waheshimu viongozi, heshimu walimu, heshimu uongozi wa kanisa, maana hiyo kazi, kupitia hiyo watu watamuona Mungu, na kupitia hiyo karama ulionayo, ipo siku ukifika mbinguni utaona msururu wa watu wengi wakitoka nyuma yako wakisema, asingekuwa uimbaji wa huyu mtu, huenda mimi nisingefika hapo. Kwa hiyo wakati wote mwimbaji, muombe Mungu akutie nguvu, akutie ujasiri na uwe mnyenyekevu, hapo utafanikiwa katika maisha yako ya uimbaji. Asante sana mtangazaji.
Asante sana mwalimu kwa kutuambia hayo hapo, kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Sasa tunaendelea kusonga mbele. Kuna wale ambao tunaowaita kwamba wamefika mapema kwenye kwaya hii, na yule ambaye amejiunga kwenye kwaya hii hivi karibuni, naye ataweza kutubariki ama wataweza kutubariki kile ambacho wanakifanya katika masuala haya ya uimbaji. Bila shaka nao watupeleke katika sehemu ambayo ni muhimu. Pia watapata fursa nzuri ya kuweza kuchagua wimbo ama nyimbo ambazo wanazipenda katika albamu hii namba 1 inayokwenda kwa jina la Nyumbani Hatimaye. Karibu tukaweze kuwasikia.
Kwa majina naitwa Ellen Kevin, mwimbaji wa kwaya ya vijana Turwa inayopatikana katika wilaya ya Tarime mkoani Mara nchini Tanzania. Ni mwimbaji wa sauti ya kwanza na ya pili, ni miongoni mwa waimbaji wa kongwe. Niliingia katika kwaya hii mwaka 2017. Napenda kumshukuru Mungu, naendelea vizuri katika uimbaji. Kilichonivutia kuingia katika kwaya hii, tangu kuzaliwa mimi napenda kuimba, tangu nikiwa Adventurer, PFC. Nilivyofika katika umri mkubwa nikaamua kuingia katika kwaya hii. Wimbo ninaoupenda katika kwaya hii, wimbo ni wa Kiruga, unaitwa Okebara Keno. Wimbo huo unapatikana katika albamu ya kwanza ya Nyumbani Hatimaye.
Wimbo huo una ujumbe kwamba dunia hii tunayoishi sio ya kwetu. Baada ya kuishi katika dunia hii, tujiandae tuelekee katika makao mazuri ya mbinguni.
Okebarakeno tomenyera abantu benokwe tonge bwikara turakanya hano weito twikare turamanya okebarakeno tomenyere peto na baheti oheta tuleku ya weito okebarakeno tomenyera abantu benokwe tonge bwikara turakanya hano weito twikare turamanya okebarakeno tomenyere peto na baheti oheta tuleku ya weito igoro kuryoba otata weito hano turika turi bagoswe amaroigano gekebarakeno ichinyango choswe turyebana tuikumunya tuikumunya igoro kuryoba otata weito hano turika turi bagoswe amaroigano gekebarakeno ichinyango choswe turyebana tuikumunya tuikumunya. Abantu benokwe tuisemi tuikumunya umutulia weito ahake aje gotosora twisemi turamanya imiriro gekebarakeno igoro kuryoba otata tituriginyita abantu benokwe tuisemi tuikumunya umutulia weito ahake aje gotosora twisemi turamanya imiriro gekebarakeno igoro kuryoba otata tituriginyita igoro kuryoba otata weito hano turika turi bagoswe amaroigano gekebarakeno ichinyango choswe turyebana tuikumunya tuikumunya igoro kuryoba otata weito hano turika turi bagoswe amaroigano gekebarakeno ichinyango choswe turyebana tuikumunya tuikumunya igoro kuryoba otata weito hano turika turi bagoswe amaroigano gekebarakeno ichinyango choswe turyebana tuikumunya tuikumunya.
Kwa jina naitwa Rosca Joseph, mwimbaji wa kwaya vijana Turwa. Nimejiunga na kwaya hii mwaka 2023 mwezi wa 5. Nimejiunga kwa sababu nilivutiwa na uimbaji.
Kwa namna walivyokuwa wanaimba, nilivutiwa nao nyimbo zao, nikaamua kujiunga na mimi kuwa mwimbaji. Mpaka sasa ni mwimbaji wa kwaya hii, nikiimba sauti ya tatu. Katika kwaya hii kuna albamu moja iliyokwisha tengenezewa santuri muonekano ambayo inakwenda kwa jina la Nyumbani Hatimaye. Na katika albamu hiyo kuna wimbo mmoja ambao ndio naoupenda, unaitwa Itafakari Safari Yako. Huu wimbo unatukumbusha sisi tukiwa kama Waadventista wa Sabato tunatakiwa kutafakari matendo yetu siku sita zote tulizopewa na Mungu, tuweze kuenenda sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo wimbo huu katika albamu hiyo unaonivutia, ndio maana nikaamua kujiunga na kwaya hii baada ya kuwa nimeisikiliza huo wimbo.
Itafakari safari yako, safari yako ya siku sita, utakayopita kila sayari kuelekea Yerusalemu. Tafakari ni viumbe vingapi utakavyokutana navyo huko, vitakavyokuwa vikishangilia ushindi wako wa dhambi.
Unapata picha gani wewe kupokelewa na malaika? Unapata picha gani wewe kuishi miaka mingi juu mbinguni?
Tafakari mti wa uzima, matunda yake na majani yake, utakayokula huku ukiishi milele hata milele.
Unapata picha gani wewe kupokelewa na malaika? Unapata picha gani wewe kuishi miaka mingi juu mbinguni?
Tafakari mti wa uzima, matunda yake na majani yake, utakayokula huku ukiishi milele hata milele.
Itafakari
Tafakari Sabato ile ya kwanza ukiwa juu mbinguni, ukiwa na wazee 24 katika kiti cha enzi. Tafakari utavyopokelewa Musa, Enoki na Eliya na malaika wakishangilia ushindi wako wa dhambi.
Unapata picha gani wewe kupokelewa na malaika? Unapata picha gani wewe kuishi miaka mingi juu mbinguni?
Tafakari mti wa uzima, matunda yake na majani yake, utakayokula huku ukiishi milele hata milele.
Unapata picha gani wewe kupokelewa na malaika? Unapata picha gani wewe kuishi miaka mingi juu mbinguni?
Tafakari mti wa uzima, matunda yake na majani yake, utakayokula huku ukiishi milele hata milele. Yatafakari maisha yako, matendo yako na mienendo yako. Je, itafaa kupokelewa na Yesu ajapo mara ya pili kuchukua walio
Hivi ndivyo ambavyo kipindi cha Ghani za Nyanza juma hili kinaelekea ukingoni kupitia Hope Channel Tanzania. Bila shaka umeweza kubarikiwa na Tulwa Youth Choir ama kwaya ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tulwa. Na sasa tulianza na Bwana tukamalize na Bwana. Karibu.
Sote tufumbe macho tupate kuomba ombi letu la mwisho. Baba yetu mtakatifu, Mungu uishiye juu mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mwenye rehema, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi na hata tunapofikia mwisho wa kipindi. Jina lako litukuzwe sana. Yote tuliyoyafanya na yote ambayo msikilizaji wetu ameweza kuyasikia yaweze kutujenga na kutufikisha katika ufalme wako. Na tunapoondoka katika kipindi hiki Baba, na yote yanayoendelea, tunakusihi watazamaji wetu wakafurahie vipindi vyetu na Mungu wetu kawe pamoja nasi katika umilele. Ni ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Bila shaka mtazamaji umeweza kubarikiwa na ombi hilo ambalo linanifanya kwamba sasa niweze kuhitimisha kipindi hiki. Na kumbuka kwamba hawa Tulwa Youth Choir ama kwaya vijana Tulwa wanawezeshwa na wadau mbalimbali ambao wamewekea mbele ili kwamba waweze kusonga mbele. Bila shaka unaweza kuwaona hapo kwenye picha, hao ndio ambao wanao miongoni mwa watu ambao wamewashika mkono kuweza kufika hapo walipo. Ama kwa hakika nasi tunaweza tukafanya jambo kwa wale ambao wana nia ya kuweza kumtumikia Mungu katika nyanja mbalimbali ikiwemo masuala haya ya uimbaji. Sasa basi, mwalimu wa kwaya, kiongozi wa kwaya, unao fursa ya kuweza kushiriki nami kupitia nambari ya 0759 0051 27. Ukiwa unapatikana katika ukanda wa Ziwa Victoria, ni fursa ya pekee unaweza ukaitumia. Ukiwa katika ukanda wa Ziwa Victoria ni fursa ya pekee ambayo unaweza ukaitumia, mwalimu, kiongozi wa kwaya, kunitafuta kupitia namba ya 0759 00 51 27. Mimi nikomee hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo katika kipindi cha Gani za Nyanza. Barikiwa hapo ulipoendelea kufuatana nasi kupitia Hope Channel Tanzania.